Zetu hapo wa Kenya wajirani hapo.
Wakenya kwanza hamna wazuri. Kenya hamna wazuri. Mimi sijawahi kuona Mkenya mzuri. Wewe ulishawahi kuona?
What's up, guys? Welcome back to Van TV Media. It's your boy Victor Jumba. They're gonna call me the CEO of Van TV Media. Kuna story fulani na trend pale TZ. Wasichana fulani wameweza kuprove wasichana wa Kenya kuwa si warembo, na imebidi nikuje kwa ground hapa tukuje kuangalia.
Nani alisema? Mm.
Je, nataka ni confirm. Je, Kenya tuko na wasichana warembo kweli? Nataka watu waambie, watuelezee, je, kulingana na hiyo kauli ya hao wasichana wa Tanzania iko vipi? Je, hao ni warembo? Ehe, mambo.
Tuangalieni tuko warembo ama?
Kwanza tuanze nayo kwanza.
Oh, mimi.
Unaweza sema nini labda kuhusu hiyo kauli ya wasichana TZ?
Tumesema wanasema aje?
Wamesema kuwa Kenya, unajua kulikuwa wasichana wa Kenya walikuwa walirankiwa namba, I think number 4.
Oh.
TZ wakawa wamerankiwa namba 3. Sasa walikuwa na complain pale. Wanasema wa Kenya hakuna warembo, nini Kenya. Wasichana wa kike warembo Kenya.
Kwa hivyo nyinyi wa Tanzania, nyinyi mnajiona warembo sana.
Sasa unasema nini?
Sisi tuko na Makenya, look at them. We are so beautiful. Najua, sorry, hamjazoea kizungu. Hamjazoea kizungu. Acha niwaambie na Kiswahili. Mimi hapa ni Mkenya halisi. So, hapo penye unaongea kuwa hakuna warembo wa Kenya, mmekosea. Sisi ni warembo, hatutumii mkorogo wala nini, hii ni yetu tulivyozaliwa. Kwa hivyo tumewashinda. Kama nyinyi ni mkorogo mwapaka, alafu mwatuona sisi kama sio warembo, basi sisi ni natural beauty. Nani mnalalamika nini basi hapa? Tuko natural, hatujaongeza hizi, ziko pia. Sasa kwa sababu hamjui kizungu, siwezi wa explain ya kizungu. Msome mwanzo ndo mjue urembo ni nini.
Aha, na wewe maoni yako?
Mi nasema Watanzania mtukome, mtukome kabisa, mtukome, msituchezee.
Chudu, chudu.
Sisi ni Wakenya, mmetushinda by far.
Tena mjue tuko na kishundundu.
Eh? Hata hamwezi kuongea Kizungu, hamwezi kufanya lolo. Mtukome, msirudie tena tafadhali.
Nasema
Mi nasema mtukome kabisa. Mnasema ati Kenya hakuna warembo. Ebu na hakuna mkorogo.
Original. Look, look.
Look at me.
Hakuna mkorogo sisi hapa.
Eh?
Hatulambi, hatujipaki chumvi wala tulali kwa joto.
Hakuna. Sasa mkome.
Tuko.
Sasa mtukome na mtupatie heshima zetu kama sisi wa Kenya. Mnasema ati ya Kenya ati sisi si beautiful, sijui ati hakuna Mkenya mwenye ako beautiful. Sasa mimi natoka wapi kama mnasema ati sisi si beautiful? Ebu mtukome, mtukome kabisa na mtupatie heshima zetu kama Wakenya. Ha? Watu wa Kenya nene nene nene. Mtukome.
Ati hakuna warembo Kenya? Kwani mimi nini? Mimi nini? Alafu wasisahau tuna kishundundu tena chetu ambacho hatujaongeza. Alafu Kiswahili twakijua, Kizungu twakijua. Mtukome nyi wa Tanzania mpo. Mkija next time kwanza muoshe hizo makeup, manake hapa ni natural. Mwenyewe ni nsonga lines za nywele zangu, si pisi hizi. Ha? Kwa hivyo muende mfanye nini? Muende msafishe hizo uso zenu, alafu ndo mje mtuambie sisi si warembo.
Na mjifunze kizungu mwanzo.
Alafu kizuri hakijiuzi. Nyinyi mwajiuza ndo tujue mwarembo. We vipi?
Tuko ndani humo.
Tena mtukome, mtukome tena sana. Sisi ni Wajaluo.
Tumebeba, eh? Hebu hona sasa. Sasa mtukome. Tukome kabisa watu wa Tanzania.
Urembo hatuwezi sema ni ile kujipaka mkorogo. Urembo tunaangalia natural beauty. Naweza kuwa mweusi hivi lakini ni mrembo. Natural mrembo, sijachanganya na kitu chochote. Sasa tuseme ya kwamba Wakenya ni warembo. Yaani tukifuatilia naturally, without makeup, without mkorogo, without kuchanganya hizo mambo zingine. Naturally tunalingiwa number 1. Sisi ni warembo. Lakini hao wengine wanachanganya mkorogo, wanachanganya hizo ma makeup, wanachanganya sijui ma eyelashes, ndio inakuja kwa warembo. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi tunajiamini na tunajua sisi Kenya natural beauty na tuko warembo hivyo hivyo venye tuliumbwa na Mungu. Yeah.
Labda unaweza ambia nini labda?
Chenye naweza waambia watu kome ama watembee Kenya wajue urembo ni nini, wasijichanganye na mkorogo, wasione hiyo kala yao wamejichipua waone kama au ni warembo. Watembee Kenya waone warembo, waone warembo, eh.
Kabisa. Wewe unapata figa mnayo yani.
Mpaka figa si ya kubandika, natural one, eh? Natural beauty ione, ione, yani hatufosi.
Guy, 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 guy. Na ni kweli, waweze kuona kabisa.
Haijabandikwa hii. Hii ni natural beauty, haijabandikwa hii, imeumbwa hivyo hivyo venye unaiona.
Haijabandikwa kabisa. Haujavaa ya ndani ya godoro.
Hata sina jamani, wenzenu muiangalie, hii imeumbwa hivyo hivyo, eh? Hii niliyopewa na Mungu hii kabisa.
Kabisa kabisa. Ehe, guys, mmeweza kusikia kwake hapo, kwa hiyo story ya wale wasichana wa TZ kuweza kusema kuwa Wakenya hawana warembo, naye ameweza kutoa kauli yake.